Maisha ilikuwa ngumu juu mi nilikuwa nakaa tu, hata hii shamba yangu hii ya kitchen garden ilikuwa msituni. Sasa maisha ilikuwa ngumu. Kwa jina ni Salina Chepkolon, nimeolewa, niko na watoto wa saba. Ninaishi sehemu za Mochongoi, Kapchirchir sub-location. Kuna watu ya Caritas alikuja kutuambia hii kazi ni ya Food Forest na kitchen garden. Tulifundishwa kuhusu kitchen garden. Sasa wakatufunza jinsi ya kupanda mboga. 11, 12, 13, 14, 15. Tulianzia na double digging. Alafu sasa tunatandaza, alafu tunamwagia mbolea sasa ya ulfaru mbili juu. Tunapandia sasa, tunapandia spinach na tunapima futi 1 diagonal, si ati tunapanda yenye imeenda line straight. Wakati tulipojua sasa hiyo maneno ya kupanda mboga, sasa tukarudi upande ya Food Forest. Tulifunzwa, tumeanzia na tuliambiwa mnapanda 7 layers. Naanzia na miti ya juu inakuja mpaka level ya chini sasa ambayo ni covering groups. Sasa tukaanzia na hii miti ya Grevillea, tukakuja avocado, tukakuja ndizi, tukakuja sasa mpaka mihogo. Tulifunzwa compost, unapima mguu 5 hivi inaenda square. Sasa na unachimba chimba chini kidogo kufanya foundation yake. Sasa unaanzia na dry materials, unaweka manure kidogo na unaweka maji, alafu unaendeleza hivyo mpaka level yenye unataka. Kuna measurement yake sasa yenye unaingiza katikati, alafu baada ya siku 2 3 unatoa, unashika, unasikia kama ina moto sasa, kama hii komposti yako inaendelea. Nataka nishukuru watu ya Caritas kwa kuwa wametuletea ujumbe mzuri sana. Juu kama sio hawa, tukikaa tu hivyo hatungekuwa na mwelekeo chochote.